Nafikiri jambo kubwa kabisa kuliko mengine ni kutumia teknolojia ambayo tuko nayo, na kama ambavyo imeanzishwa programu ya kuwapeleka vijana mashambani, inatakiwa iongezwe na programu nyingine ya kuwawekea mazingira mazuri ya tehama ya teknolojia. Ni muhimu sana ili kuweza kunufaika. Kwa mfano hapa nchini sasa hivi mambo ya gharama za kutumia internet ni kubwa ukilinganisha pia na nchi zingine. Na nchi kama za Marekani wamefanikiwa, wao wana Silicon Valley. Silicon Valley inakutanisha vijana wenye mawazo. Wao wamegundua kumbe fikra ni shamba kama shamba lingine. Mawazo, fikra, ubunifu ni shamba, ni kitu unaweza kuuza. Kwa hiyo wamewaleta vijana hao wenye fikra na matajiri, wanakutana pale Silicon Valley. Kwa hiyo uvumbuzi mkubwa unaona kama mambo ya WhatsApp, mambo ya Instagram na application nyingine ambazo zinasaidia maisha ya kidunia ziko pale Silicon Valley. Ukienda kwa Waisraeli, wao wana kitu wanaita Silicon World ambayo iko pale Tel Aviv. Na wao ni muundo ule ule, vijana wenye fikra wanaletwa pale. Tena wao Waisraeli wanaenda mbali zaidi, wanawaanzisha jeshini wale vijana. Ukiwa na miaka 18 unapelekwa jeshini, unakalishwa miaka 3 jeshini. Ukiwa ni binti utakaa miaka 2. Kwa ukikaa jeshini unafundishwa hacking skills, unafundishwa mambo ya sequential, unafundishwa mambo ya kuongoza biashara na pia ukakamavu, kutumia silaha na kufanya maamuzi katika mazingira magumu. Wanapelekwa katika misheni. Kwa ndani ya miaka 3 jeshi linawahitimisha vijana wakakamavu wenye fikra za kufanya biashara, wanafundishwa mpaka mambo haya ya hacking, alafu na mambo haya ya cyber. Kwa mtu akitoka pale, makampuni makubwa makubwa kama Exxon Mobil, Google na mengine kadhalika yanakuja kuwachukua hawa si tu wanajeshi, lakini watu ambao wanaweza kufanya biashara, wanaweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza tukiwa tuna hoja hiyo, tukashirikiana pamoja na viongozi wetu, tukatengeneza labda sisi tukawa tuna Bongo Valley. Na hii Bongo Valley inaleta vijana wenye fikra, kama mwanadada ana wazo la biashara, huyu ana wazo la teknolojia, huyu ni mtu wa mechanics, huyu ana wazo la ubunifu, mwingine logistics, wanaletwa kwa pamoja.
Wazo la ubunifu,
Labda inakuwa ni Kigamboni. Kuna internet ina nguvu sana. Na pia kuna mitaji wa matajiri hawa. Tajiri yuko radhi, yuko tayari kutoa mtaji katika wazo ambalo linatatua matatizo yetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inawezekana tukiwa tuna mtazamo huo, ndio wenzetu wamepiga hatua sana.
Ndio Messi,
Na pia kabla sijamalizia, kuna uhitaji mkubwa sana wa vyuo vyetu kutumia njia shirikishi.
ndio
Sielewi ni kwa nini watu wanasoma biashara pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mtu ana maduka Kariakoo matatu, hapewi kipindi kuwafundisha watu biashara, unaona, pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano
ama kupewa pia mwanafunzi kutoka pale Dar es Salaam chuo kikuu akaenda Kariakoo walau masaa 3 kwa wiki au anaenda pale
Aende.
kufanya field na walimu wao. Sijatambua ni kwa nini mpaka sasa katika shule zetu za msingi wazazi ni mafundi seremala, wazazi wanafuga kuku, wazazi wanafanya mambo kadha wa kadha, hawapewi vipindi shule ya msingi kwenda kufundisha.
Azam TV, burudani kwa wote.